Katika siku ya leo nimeamua kuweza kuibia kipande cha moja kati ya somo ambalo nimelifundisha katika Akili ya Ushindi Mentorship. Na somo hili kwa siku ya leo nataka niweze kuelekeza jinsi ya kufungua mpesa Mastercard kwenye simu yako. Na somo hili nimeweza kuombwa na watu wengi sana kuweza kueleza kwa uchache ni namna gani mtu unaweza kufungua mpesa Mastercard kwenye simu yako. Na kuna wengi ambao tunamiliki smartphone na mwisho siku hatuelewi nini umuhimu wa mpesa Mastercard kwenye simu yetu. Na Vodacom wameamua kuweza kutuletea huduma hii ambayo imerahisisha mambo mengi sana, haswa kwa wale watu ambao wanapenda kufanya manunuzi ya bidhaa au kuchukua huduma fulani hasa kutumia Mastercard. Sasa inawezekana nikawa natumia kadi ya benki na imekuwa ni changamoto kubwa sana kuweza kupata huduma ambayo unahitaji kwenye mitandao ya kijamii, na unashindwa kuweza kulipia zile huduma ambazo unazihitaji au bidhaa ambazo unazihitaji kuweza kuzipata, kwa sababu ya unakuta baadhi ya benki zinakuwa na masharti mengi haswa kwenye kutumia zile kadi zao kwenye kufanya purchase au kwenye kufanya purchase ya bidhaa au kununua bidhaa, haswa katika mitandao ya kijamii ambayo inaruhusu online payment kupitia kwenye simu zetu ambazo huwa tunazitumia. Na nikwambie kitu moja kwamba mpesa Mastercard imekuwa ni moja kati ya huduma ambayo ni mkombozi kwa watu wengi sana, kwa sababu imekuja kurahisisha mambo mengi sana ambayo watu wengi kupitia kadi za benki walikuwa wanashindwa kuweza kufanyia kazi zile kadi zao. Yaani walikuwa wanashindwa kuzitumia zile kadi zao za benki kuweza kupata huduma ambazo zinahitajika kwa kutumia Mastercard sana sana. Ndio maana Mpesa wamekuja na mpesa Mastercard ambayo inakuwa na wepesi zaidi kuweza kuitumia. Na ndio maana ukiangalia hapa katika hili tangazo la mpesa Mastercard wanakuambia kwamba vuka mipaka, lipia bidhaa mitandaoni kwa mpesa Mastercard. Na maana moja kati ya kitu ambacho watu wengi sasa hivi tunakifurahia kwenye kutumia mpesa Mastercard ni imeweza kuturahisishia sisi kuweza kulipia bidhaa zetu kwenye mitandao haswa ambayo inauza bidhaa. Ina maana kwa sasa hivi mtu unakuwa na wepesi wa kuweza kutumia hii mpesa Mastercard. Unaweza ukawa unajiuliza maswali, je, nikienda katika mtandao fulani nikitaka kutumia mpesa Mastercard itawezekana? Yes, unaweza ukafanya vile, ukalipia kutumia mpesa Mastercard na ukapata bidhaa zako ambazo utakuwa umeweza kuziagiza. Na watu kwa sasa hivi ndio tunatumia hizi mpesa Mastercard, na hakuna tena ile kuongea kusema kwamba kwenda kuomba request kwenye benki husika, labda naomba ruksa ya kuweza kutumia kadi zenu kwenye kufanya online purchasing ya bidhaa fulani ambazo huwa nazihitaji. Mpesa wameweza kuturahisishia na unaweza ukaitumia kwenye kufanya online purchasing ya bidhaa ambazo utakuwa unazihitaji au huduma ambayo itakuhitaji uweze kutumia Mastercard ili uweze kuipata. Sasa changamoto kubwa ya watu wengi wamekuwa wakiweza kuniuliza maswali mengi kwamba sasa mimi nawezaje nikafungua mpesa Mastercard kwenye simu yangu. Tutaenda kufundisha katika siku ya leo hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, namna ya kuweza kufungua hii mpesa Mastercard yako kwenye simu yako. Cha msingi sana sana ni uweze kuwa na line ya mpesa. Hicho ni kitu cha msingi. Na wale ambao wamekuwa wakihangaika jinsi ya kuboost post kwenye Facebook au vile vile kupromote posti zao kwenye Instagram, mpesa Mastercard ni moja kati ya kitu ambacho unaweza kukitumia pia. Kwenye mentorship yangu ya Akili ya Ushindi niliweza kueleza kwa ndani zaidi jinsi ya kutumia mpesa Mastercard, lakini vile vile ni namna gani unaweza kutumia kupost au kupromote post yako na ikaleta impact kubwa haswa katika mtandao wa kijamii. Kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara au ni mjasiriamali, kama hauna mpesa Mastercard ni makosa makubwa sana ambayo unayafanya, kwa sababu hautaweza kuweza kupromote post yako, kutangaza bidhaa yako, kutangaza huduma ambazo unazitoa bila kuweza kuwa na mpesa Mastercard. Labda ikiwezekana ni kama utaamua kuchukua zile process ambazo zinahitajika kwenye benki na ukatumia kadi ya benki, lakini kwa sasa hivi watu hawahangaiki kwa hilo, wanatumia tu mpesa Mastercard and then wanaweza wakafanya kuweza kupromote posti zao au vile vile kuweza kuboost posti zao katika Facebook vile vile. Kwa hiyo wale ambao huwa wanahangaika kwenye kuboost, kupromote posti zao, mpesa Mastercard itakusaidia kwenye kufanya hizo online payment kwa ajili ya kuboost au kupromote posti ambayo utakuwa unahitaji. Kama ni kwenye posti ambayo inahusiana na mambo ya biashara, itakuhusu sana sana kutengeneza mpesa Mastercard. Kwa hiyo nisikilize kwa makini uweze kujua ni namna gani unaweza kufungua mpesa Mastercard kwenye simu yako. Cha kwanza kabisa ambacho nimekwambia ni lazima uweze kuwa na line ya Voda. Hicho ni kitu cha msingi sana sana. Lakini kama tayari una line ya Voda, kitu ambacho kinafuata ndio maana nimekwambia jinsi ya kufungua mpesa Mastercard kwenye simu yako. Hatua ya kwanza kabisa ambayo utaweza kuifanya, piga nyota 150 nyota 00, yani tumia hii menu ya mpesa kama kile jinsi unavyofanya ukitaka kutuma au kutoa pesa yako kwenye mpesa.
Kwa piga nyota 150 nyota 00. Unapopiga nyota 150 nyota 00 itakuja listi au menu nyingine kwamba chagua namba, utachagua namba 4. Ile menu ambayo itakuja, chagua namba 4 ambayo imeandikwa lipa kwa Mpesa. Ukishachagua hiyo lipa kwa Mpesa, itakuja menu ambayo sasa wewe utachagua namba 6 Mpesa Mastercard. Na ukishachagua Mpesa Mastercard, kinachofuata ni chagua namba 1 ambayo tengeneza card. Na nadhani kitu ambacho kinafuata ni kitu kama hiki kwamba utakuta pale kuna kutengeneza card, taarifa za card, weka pesa kwenye card, salio la card, kadi yangu, msaada. Tengeneza kadi ina maana hapa ni watengeneza sasa Mpesa Mastercard yako. Na unapotengeneza Mpesa Mastercard yako, kitu ambacho kitafuata ni kitu kama hiki. Mpesa Mastercard italetwa message kama hii. Ilikuwa ni Mpesa Mastercard yangu ya kipindi ambacho kilikuwa kimepita, na sasa hivi nishaifuta, natumia nyingine pia. Kwa hiyo baada ya kutengeneza kadi yako ya Mpesa Mastercard, message ambayo itafuata ni message kama hii ambayo itakuletea detail kama hizi. Cha msingi ambacho utaweza kukizingatia, vitu vitatu muhimu vya kuandika pembeni baada ya message kuja. Andika card number ambayo utakuwa ni hii hapa, iandike pembeni. Iandike hii card number yako hii. Hata ukiangalia katika zile kadi za benki kuna namba. Sasa hii ni muhimu kuweza kuiandika pembeni. Andika hii Mpesa Mastercard namba yako, iandike pembeni. Kitu cha msingi sana sana. Lakini kinachofuata ambacho ni cha msingi vile vile ni uweze kuandika andika hii CVV. CVV iandike pembeni, ambayo siku zote huwa nakuwa na namba 3, iandike pembeni. Alafu andike na ile expiring date, iandike pembeni. Hivi ni vitu ambavyo ni vya msingi na ni muhimu katika utengenezaji wako wa Mpesa Mastercard. Kwa hiyo ukishakuwa na hivi vitu, hivi ndio vitu ambavyo vitakusaidia kwenye kufanya online payment au kwenye kufanya online purchasing ya kitu fulani. Unapofanya online payment, ina maana ukitaka kupurchase kitu fulani kwenye mtandao fulani ambao unauza bidhaa au huduma fulani, utatumia vitu hivi vitatu ambavyo ndio muhimu. Hivi ni vitu ambavyo ni muhimu kwa sababu pale watakwambia andika card number yako, itabidi uweze kuiandika card number yako. Watakwambia uweze kuandika hii CVV yako, utaiandika, lakini vile vile utakwambia uandike ni mwezi pamoja na mwaka wa kuexpire hii kadi yako. Hivi ni vitu vyote ambavyo unataka kuweza kuviandika pembeni kwenye daftari lako na utavitumia katika mtandao wa kijamii, either kama unataka kuweza kununua bidhaa yako katika online au vile vile unataka kuweza kulipia huduma fulani online. Ni kitu ambacho kitasaidia kupitia hii Mpesa Mastercard. Na wale ambao wenye kuboost na vile vile kupromote post zao, na wakawa wanajiuliza maswali mengi labda kwamba nitatumia nini kuweza kufanya malipo yale ambayo unakuta kwamba Instagram au Facebook inahitaji niweze kufanya. Utatumia vitu hivi vitatu, ni muhimu. Ukishavitengeneza hivi ni simple kuweza kwenda kuboost au kupromote post yako katika mtandao husika ambao unataka kuweza kufanyia kazi. Kwa hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana sana kuweza kuvizingatia. Kwenye mentorship nimeweza kufundisha pia ni namna gani unaweza kuboost au kupromote unaweza kuboost kwenye Facebook, lakini vile vile ni namna gani unaweza kupromote kwenye Instagram. Na ni vitu gani ambavyo unataka kuvizingatia mwisho wa siku post yako iweze kuletea matokeo mazuri, hasa kama ni mfanyabiashara au ni mjasiriamali. Lakini lengo langu katika presentation ya siku ya leo ilikuwa ni kuweza kuonesha namna ya kuweza kufungua Mpesa Mastercard yako, kwamba unataka kufanya nini ukitaka kufungua Mpesa Mastercard. Kumbuka kwamba anakuambia vuka mipaka, lipia bidhaa mitandaoni kwa Mpesa Mastercard. Na nimeweza kuelekeza process za kuweza kufuata kuweza kufungua hii Mpesa Mastercard yako, kuweza kusaidia kulipia bidhaa zako hasa kwenye mitandao ambayo inahusika na kuweza kuuza bidhaa au huduma ambayo utakuwa unahitaji. Hizi ni hatua ambazo nimeweza kufundisha. Ukiziangalia hapa nimeweza kuelekeza kwa wepesi zaidi, na message ambayo itafuata. Mfano kwenye message hii inakueleza vitu vingine kwa in detail zaidi. Vitu hivi nimeweza kuvielezea katika mentorship ya Akili ya Ushindi, na watu wengi sana wameweza kufanyia kazi na kuanza kuona matokeo ya umuhimu wa Mpesa Mastercard. Kuna wale ambao wengine wanataka kutumia Netflix labda kuangalia movie na hawajui jinsi kufanya malipo. Kwa hiyo Mpesa Mastercard inaweza kusaidia pia. Kuna wengine wanataka kulipa labda mentorship, kina John Maxwell na watu wengine wengi ambao wanatumia hizi malipo ya online payment. Mpesa Mastercard inaweza kusaidia. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kutumia Mpesa Mastercard nikaweza kukunufaisha kupata kile kitu ambacho unakihitaji kwa muda ule, haswa katika mambo ya mitandao ya kijamii kwenye kulipia. Kwa hivi ni vitu ambavyo muhimu ambavyo niliweza kudhamiria kuweza kufundisha katika siku ya leo, na anza kuifanyia kazi. Utaona manufaa yake na utaanza kuona vile vitu ambavyo unaweza kuelekeza. Lakini nataka kupata masomo in detail zaidi, nitafute personally na nitakupa utaratibu wa kuweza kupata masomo haya, haswa namna ya kuweza kuboost na kupromote posti zako kwenye mtandao wa kijamii. Kama ni mfanyabiashara, kama ni mjasiriamali, kuna masomo special ambayo utapata hasa jinsi ya kutumia hii Mpesa Mastercard, lakini jinsi ya kuweza vitu gani vya kuzingatia unapotaka kuweza kuboost au kupromote post yako kwenye mtandao wa kijamii na kuletea matokeo mazuri zaidi. Na mimi kufikia hapa kwa siku ya leo kitu ambacho tulikuwa tumejifunza, lakini kama kuna kitu ambacho hujakizingatia sana, sasa nitakuwa nimeweza kukuamsha kuweza kujua kwamba kuna kitu kinaitwa Mpesa Mastercard na unataka kuweza kuitumia mwisho wa siku kuweza kusaidia katika biashara zako ambazo utakuwa unazifanya. Na mimi naomba kutakia wakati mwema na Mungu aweze kukubariki sana.